Yetu inaanzia ndani hapa. Kuna madam boss yuko hapa, amevaa kihatari kweli kweli, akamuita kijana wake wa kazi. Mchizi anafika hapa, akaambia hebu njoo kwanza, keti katika kitanda nikupatie huduma. Mchizi anasema wewe ni bosi wangu, sasa inakuwaje tunafanya haya? Akasema no, leo nahitaji penzi lako. Lakini ilikuwaje hadi wakafika hapa? Siku hiyo madamu alikuwa na rafiki yake hapa, akamgia wazo la kutafuta dereva. Dada ikabidi amwelekeze, akamwambia madereva wako wengi, lakini unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu unajua wengine anaweza akaja kwako alafu akafanya mambo ya wizi. Akasema mimi natafuta dereva ambaye ni mzuri sana, ambaye baadaye yawezekana nikaingia naye katika mahusiano, kwa sababu si unajua jinsi ambavyo nilivyo. Akasema sawa, nakufahamu rafiki yangu, upo single, kwa hivyo lakini unatakiwa uwe makini sana, kuna mmoja nitakutafutia. Lakini kwa upande huu Devi yuko na mpenzi wake hapa, wanapendana sana. Mchizi ni dereva, dada anafanya kazi za ndani katika moja ya jumba ambalo ameajiriwa. Lakini wakati wako hapa bwana, kuna simu inaingia hapa bwana, ile kupokea asema samahani, unahitajika sehemu fulani, kuna bosi mpya anahitaji akupatie kazi. Akasema kumbe basi sawa, nitafika hapo si muda mrefu. Alipokata akamwambia sikia, naomba niondoke. Akasema jamani, mimi nina hamu, wewe unaondoka sehemu gani? Mchizi anathamini sana kazi, akamwambia sikia, ninaondoka bibi, alafu nitarudi, tutaendelea na mambo yetu kama kawaida. Dada alikuwa na hamu ndio hivyo, lakini mchizi amepata dili. Dili ni kazi mpya. Kazi yenyewe ikoje? Yuko hapa Madam Bosi anapewa maelekezo fulani hapa kuhusu project za mbalimbali za kampuni ambazo zinaendelea katika kampuni yake, lakini mchizi yuko hapa. Lakini wakati amekaa bwana, kuna binti anafika hapa. Madam Bosi yuko pembeni anatazama. Huyu dada alikuwa anafahamiana na Devi zamani, lakini aliondoka nje ya nchi kwa ajili ya programu zake. Lakini wakati haya yanaendelea, mchizi anashangaa mbona Madam Bosi anaangalia sana kule. Akasema samahani, lakini hii project iko vizuri, lakini kwa sasa ngoja ninyanyuke. Alipoamka akamwambia Devi, njoo nikupatie majukumu yako. Ana wivu. Leo mchizi ni siku ya kwanza katika kazi yake. Anamuuliza, hebu niambie mambo yanaendaje? Akasema safi, hii kazi nina uzoefu nayo, kwa hivyo hata usiwe na wasiwasi. Akasema vizuri, basi naomba uwe makini katika kazi yako. Lakini kwa upande huu tunamuona dada wa kazi. Ajabu kabisa, Devi anafika hapa. Dada ashangaa, asema we, mbona umevaa suti kama hii alafu umekuja humu kufuata nini? Kwa sababu hii ndio nyumba ambayo mimi nafanya kazi. Mchizi anasema nimeajiriwa hapa. Anasema unasemaje? Bwana, kumbe wameajiriwa katika jumba moja. Alianza dada wa kazi alafu akaja kuajiriwa Devi hapa. Leo madam anafika hapa, anaambia kuna safari nataka nitoke niende nikaonane na mpenzi wangu, kwa hivyo naomba unisindikize. Mchizi akaona haina shida, wakaenda. Walipofika hapa waiter akaja kama kawaida, akaagiza vinywaji hapa na kila kitu. Mchizi naye akaagiza hapa, lakini madam mtu ambaye ni mpenzi wake haonekani. Mchizi kabidi amuulize mbona yupo? Akasema sikia, mpenzi wangu amechelewa, lakini hata wewe unaweza kuwa mpenzi wangu. Akasema hapana, unajua wewe nakuchukulia kama bosi, sidhani kama ninaweza nikasimama hiyo nafasi. Akasema no, wewe ni kama mimi tu, unaweza ukasimama sehemu yote. Akasema sawa, lakini hiyo ni ngumu. Akasema no, kwani wewe unapenda mwanamke wa namna gani? Mchizi kabidi aseme mimi napenda mwanamke ambaye ni mzuri alafu awe simple sana, sihitaji mtu ambaye ana pesa zake. Akasema oh, mwanambie, je, una mchumba? Mchizi akazoga akamwambia hapana, mimi sina mchumba, kwa hivyo nipo single. Dada aliposikia hivyo akachukua simu moja kwa moja akamwambia ngoja nitoke kwanza. Mchizi akajilaumu. Baadaye anarudi hapa, ajabu anaambia sikia, mpenzi wangu mwenyewe niliokuwa anatarajia hajafika, kwa hivyo tunaweza tukaondoka tu. Mchizi anashangaa kwa sababu alimleta hapa bibie kwa ajili ya kuonana na mpenzi wake, lakini ajabu anasema mpenzi wake hatatokea na mwisho wa siku aondoke. Da, bosi ni bosi, ikabidi warudi nyumbani bwana. Lakini walipofika hapa, madam anaambia Devi, uende ukapumzike, lakini kabla ya kwenda kupumzika, hebu njoo kwanza. Akamwita. Alipomuita madamu akamsogelea, akaenda moja kwa moja kumkumbatia hata bila ya kumwambia nia yake nini, akamkumbatia na madam bosi kajaza. Lakini madam bosi alipoingia ndani, mawazo yote yapo kwa dereva wake, ametokea kumpenda kwelikweli. Lakini leo dada wa kazi huko hapa Devi anafika hapa. Huyu dada anaitwa Precious, akamkumbatia, lakini dada kama amekasirika fulani hivi, asema sikia, jinsi ninavyokuona wewe na madamu hapa sielewi. Akisema huo wivu. Akisema no, sio wivu, huone jinsi ambavyo sasa hivi anakokea, anakununulia nguo na vitu kama hivyo. Akisema no, mimi moyo wangu upo kwako wewe, hata iweje siwezi nikakuacha eti nikaenda kutembea na madamu, umeelewa? Kumbuka kitu kimoja, nakupenda, hebu nikisi basi. Da, wakakisi, lakini waliposikia sauti ya madam ikabidi wazuge kidogo isije ikawa kesi hapa. Lakini leo dada wa kazi Precious anaingia kufanya usafi katika chumba cha madamu hapa. Anaingia anasafisha kama kawaida, lakini alipofika katika kabati anashangaa kuona picha za mpenzi wake Devi ziko hapa. Anajiuliza madamu amezipata wapi hizi picha? Lakini baadaye kuna hodi nagongwa, nani anaingia? Ni Devi. Bwana ile anataka kumbusu dada kata, akasema sikia, bosi wako anakuhitaji tena na picha zako ambazo ameziweka katika kabati yake, sijui amekupiga muda gani, hebu kwanza twende ukazione. Bwana mcheze kabidi aende moja kwa moja. Ni kweli bwana, walipofika katika kabati jamaa anashangaa kuona picha zake ziko pale. Asema kiukweli huyu bosi anakupenda na anatumia nguvu nyingi sana za pesa na kila kitu. Hasa mimi sina ushawishi kwako, je, nitaweza kweli kukutunza? Akasema sikia, mimi nakupenda sana kuliko kitu chochote, na hiyo picha sielewi amepiga muda gani. Kwa hivyo hata usio na wasiwasi, mahusiano yangu mimi na wewe yatadumu milele, hata usijali kabisa. Lakini leo kuna gari inaingia hapa. Ni nani? Ni bosi. Anarudi nyumbani, lakini mcheza alipomfungulia akamwambia bosi, samahani, naomba tuongee kidogo. Akasema hebu niambie, je, kuna tatizo? Akasema no, hamna, lakini nahitaji kwa sasa ili penzi tuliue kabisa, usije ukanifuatilia tena kwa sababu mimi niko na mahusiano alafu sihitaji kuwa na wewe. Kwa hivyo tunavyofanya hivi inaweza tukajikuta tunaingia katika matatizo kabisa. Kwa hivyo naomba mimi na wewe niwe mfanyakazi wako tu. Akasema jamani, mimi nakupenda Devi, kwani shida iko wapi? Hebu niambie, unahitaji kitu gani nikupatie? Akasema mimi sihitaji chochote zaidi ya kazi, na wewe ubaki kuwa bosi wangu, sihitaji uingie katika mambo ya mahusiano. Kiukweli sitajisikia vizuri katika hilo. Bosi imemuuma sana hii. Mtu ambaye anampenda ndio mtu ambaye amemkatalia. Anawaza sana afanye kitu gani ili mradi aweze kumvutia Devi, lakini wakati yuko hapa anaenda kufungua dirishani, ajabu anamwona Devi yuko na dada wa kazi hapa, wanakisi wanafurahi kweli kweli. Bwana, hii imemuuma. Ikabidi awaite. Wanafika hapa wanauoga kweli kweli. Anauliza, hebu wewe dada kazi niambie, tangu lini umeanza mahusiano na Devi? Yaani mahusiano yenu yalikuwa muda gani? Dada anasema hapana, naomba unisamehe. Akasema ishu sio kukusamehe, hebu niambie mahusiano yenu yalianza muda gani? Kwa sababu huyu Devi amefika hapa si muda mrefu, lakini inakuwaje tena mmeshaingia katika mahusiano? Hebu niambie shida iko wapi? Dada hataki kusema. Mwisho wa siku anaomba msamaha tu. Dada akamtazama akamwambia, sawa, sasa nahitaji uondoke katika nyumba yangu moja kwa moja kwa sababu wewe ni mpumbavu. Binti kabidi atoke, lakini alipotoka akaenda kumfata Devi, akamwambia hivi, unajua jinsi gani ninavyokupenda? Kiukweli nimeumia sana kukuona uko na yule bibie. Please naomba sana uweze kuelewa hisia zangu. Chiza akamtazama akamwambia, sikia, ukimfukuza kazi yule mwanamke na mimi naacha hii kazi mara moja. Baadaye dada akarudi ndani, ameumia kweli kweli, anatazama zile picha ambazo alikuwa amezihifadhi pale kabatini. Anaona huyo mwanamume kikweli atanitesa, maana kila ninavyojaribu kumshawishi wapi, ikabidi amuite. Akamwambia hebu sogea hapa karibu. Akasema umeona hii picha? Hii picha nilikupiga muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa nakupenda muda mrefu sana, lakini hebu niambie, kwa nini hutaki kuelewa hisia zangu? Je, utanielewa? Jamaa akasema hapana, kiukweli siwezi nikawa na wewe. Akasema jamani Devi, kwa nini huelewi hisia zangu? Mimi nakupenda wewe na yule binti niko tayari kumtengenezea mazingira ili mradi aweze kuondoka na nitapatia pesa. Akasema yule mwanamke mimi ninampenda katika moyo wangu na siwezi nikamchunganisha na wewe au kumwacha eti kwa sababu ni kazi. Bora unifukuze kazi, lakini sio kumwacha Precious. Hey, dada amekutana na kitu kizito leo. Anafika hapa Precious akamletea kinywaji hapa na kuna breakfast kwa ajili ya bosi, lakini ili anataka kuondoka akamuita. Chakula ni kibovu. Anaambia wewe, mbona hiki chakula kina chumvi? Akasema jamani, mbona nimeweka? Asema umeweka wapi? Akamwagia maji.
Asema upumbavu huu unaopika suitaki, naomba nenda kamwaga hiki chakula alafu andaa kitu kingine. Bosi akatoka. Dada ikabidi aonje kile chakula. Je, kweli hakina chumvi? Lakini chakula iko sawa. Asema jamani, mbona chakula kiko sawa? Bosi ni hasira, lakini ametoka nje hapa, anamuita Devi. Devi kachelewa bwana, alipofika hapa kamwesha kofi. Aza mimi nakuita nusu saa zima sikuoni. Je, unataka mimi ndio niendeshe gari mwenyewe? Sasa sikia, leo sitaki kuongozana na wewe. Hey. Lakini hii yote ni hasira kwa sababu anampenda sana Devi, lakini mwisho wa siku Devi bado anaendelea kuwa na msimamo wa kumpenda dada wa kazi. Mwamba kala kofi. Leo akawaita hapa akasema, jamani, inaonekana wazi kabisa ya kwamba penzi lenu mimi siwezi kulivunja na mnapendana sana. Mwamba akasema ni kweli, mimi na Precious tunapendana sana. Precious naye akasema ndio hivyo bosi. Akasema basi sawa, kama mnapendana naomba muache kazi, muende mkatafute kazi nyingine na mkaishi huko pamoja, sitaki kuwaona hapa. Kazi imeishia hapa kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Mchizi afanyaje? Asubuhi hapa ikabidi atoke na mpenzi wake, lakini dada Precious anapatazama sana hapa, anaambia jamani, basi kamwombe msamaha, hatuwezi kubaki. Akamwambia we, hatuwezi kubaki sehemu ambayo inavunja mahusiano yetu. Jambo la muhimu ni kwamba tutaenda kupanga sehemu nyingine na tutaishi kwa amani kabisa. Kwa hivyo hapa tumwache tu, twende tukatafute maisha sehemu nyingine. Bwana, huu ni zaidi ya upendo. Dada alikuwa juu hapa anawaona jinsi ambavyo alikuwa anabishana, na mwisho wa siku akaondoka. Ndipo alipothibitisha ya kwamba Devi anampenda sana Precious na hawezi akamwacha hata siku moja katika maisha yake. Lakini leo ni asubuhi, Precious anarudi hapa, anamkuta mpenzi wake anatazama, anamuuliza hebu niambie umeniletea kitu gani? Akasema leo nimekuja na zawadi kwa ajili yako. Akasema ina maana pesa ndogo ambayo nimekupatia umeenda kununulia zawadi? Akasema ndiyo, hii nimeinunua kwa ajili yako, hata kama pesa ni ndogo lakini lazima upate kitu ambacho mimi nakipenda. Chizi kikweli amepata mwanamke. Leo ikabidi atoke aende kwenye mihangaiko ya kutafuta tena kazi kwa sababu ajira imeshaondoka. Alikuwa na dereva lakini ndio hivyo, kazi imeshindikana. Ajabu kabisa, Madam Bosi akavamia penzi lingine bwana. Akakutana na mchizi huyo hapa anaitwa James. Inaonekana wamependana, lakini ile siku ya kwanza kuonana ndio siku ambayo Madam Bosi akamleta mchizi moja kwa moja katika mjengo wake. Mwamba anashangaa, huyu dem mbona na jengo kubwa kama hivi? Akaenda kumkumbatia. Na kumbuka Madam Bosi alikuwa na upwilo kwa sababu ni muda mrefu ambao Devi alikuwa anamzingua. Leo hey, ataenda kumaliza hasira zake zote kwa huyo mchizi. Mwamba akapiga show kweli kweli, mwisho wa siku akazama katika usingizi hapa. Leo Mwamba anarudi hapa amechoka kweli kweli. Precious anamuuliza, hebu niambie, je, huko ulipotoka kuna nini? Akamwambia bwana, huko hakuna kitu, kila nikitafuta kazi nakosa, lakini kidogo kuna simu inaita hapa, sijui simu inatoka wapi. Lakini upande huu Madam Bosi anapewa tunda kama kawaida, ndio vitu ambavyo alikuwa na vimisi na kuvihitaji. Lakini huku simu ile inatoka kwa nani? Anaambiwa sikia, umepata kazi, kesho njoo uanze mara moja. Dada nauliza, hebu niambie basi shida iko wapi, mbona uongei? Akamwambia nimepata kazi. Bibi akafurahi kweli kweli. Kwamba anapata kazi na anaenda moja kwa moja kuanza kazi mpya. Bwana, movie yetu tunaikamilisha hapa. Japokuwa walioandaa movie hii wanasema kuna part 2, kwa hivyo kama itatoka basi na mimi nitakuletea, lakini kwa hapa tulipoishia maana yake ni kwamba Madam Bosi amepata penzi jipya, kwa hivyo ataanzisha furaha mpya. Lakini kwa upande huu Devi na Precious furaha inarudi kwa sababu tayari amepata kazi. Lakini mwisho wa movie hii kuna funzo kubwa sana utakuwa umejifunza. Funzo la kwanza kabisa, furaha ni bora kuliko kitu chochote kile katika maisha. Ndio maana Devi na mpenzi wake Precious waliamua ni bora watengeneze furaha kuliko kuendelea kufanya kazi ambayo kesho ingeendelea kuwapa maumivu katika mioyo yao. Kwa hivyo kama kuna pesa na furaha, ichague furaha ndugu yangu, kwa sababu furaha ndio kila kitu katika maisha. Lakini jambo la pili, Tujifunze kuwa na upendo wa dhati kama jinsi ambavyo Devi alikuwa na upendo wa dhati kwa mpenzi wake, akakubali kuacha kila kitu hadi kazi. Lakini Precious naye aliweza kukubali kuachana na nyumba na pesa milioni 5 kama hongo ya kuweza kuachana na mpenzi wake. Hii inamaanisha ni kwamba hawa watu wawili walikuwa na upendo wa dhati. Lakini je, wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, hebu tuambie umejifunza kitu gani? Weka komenti hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.